Salam kabisa.
Vipi fresh?
Metacha, inakuaje?
Kama kawaida.
Una raha kiasi gani kunyanyua kwa hapa kombe ili hapa Singida Black Stars?
Mapema tulikuwa tumemiss, afu tunahitaji kweli kunyanyua kombe tuweke historia katika klabu na tumefanikisha hilo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na furaha ipo zaidi zaidi zaidi. Sio kwangu mimi, kwa wachezaji wote mpaka benchi la ufundi na viongozi pia.
Inakwenda kuwa historia namna gani ndani ya Singida Black Stars?
Historia itabaki kuandikwa kwenye Singida kwa sababu timu tokea imeanzishwa, timu tokea ipo, haijawahi kufanya hivyo, haijawahi kutokea tukio kama hili la kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni historia imeandikwa na sisi tutabaki kuwa kwenye historia, itakuwa kubwa Singida. Kuna wakati fulani walichukua ubingwa wa CECAFA.
Kipa bora wa mashindano CECAFA Kagame Cup 2025 Metacha Mnata. Unajisikiaje?
Kwanza kabisa najisikia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa maana ni kitu ambacho kinanipa morali nizidi kupambana zaidi na kufanya vizuri zaidi. Naamini msimu huu utakuwa bora. Kama nimeanza hivi basi naamini utakuwa bora zaidi. Nitaongeza juhudi ya mazoezi na kupush zaidi kuhakikisha uwe msimu bora kwangu mimi.
Una tuzo tunayo?
Hii hapa na tunamba nayo.
Ngoja nitie baraka kidogo niguse.
Mapema.
Best goalkeeper. Bana. Kwanza unajisikiaje, furaha kiasi gani?
Najisikia furaha sana, najisikia furaha. Unajua hamna kitu kizuri kama golikipa kuchaguliwa kuwa golikipa bora wa mashindano kwa sababu inazidi kukupa morali kuzidi kupambana. Kwa hiyo furaha iliyokuwa ndani yangu ni kubwa sana.
Ulishawahi kufikiria kwenye maisha yako kama siku moja utakuja kuchukua goalkeeper bora wa michuano fulani?
Kiukweli hapo nyuma nishachukua na pia nilitamani kuwa niendelee kuchukua, lakini kutokana na sometimes ndio hivyo, kuna up and down ambazo zinatokea katika maisha. Kwa hiyo nazidi kupambana zaidi na zaidi na zaidi, unatamani iwe hivi. Kwa hiyo naamini hii imeanza, inakuja nyingine.
Tuambie michuano ilikuwaje?
Michuano kwanza niwapongeza walioandaa michuano. Kwa upande wetu sisi imekuwa michuano bora, imekuwa michuano mizuri kwa sababu imekuja wakati sahihi na wakati bora zaidi, kwa sababu tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa na tumekutana na timu za kimataifa, tumekutana na kila aina ya timu ambavyo inavyocheza yenyewe. Kwa hiyo imetufundisha na imetupa somo kwa sisi wachezaji na benchi la ufundi, wanaona kitu gani wazidi kiongeza tuwe bora zaidi. Yeah.
Imewapa kipimo tosha kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Rayon Sport kule Rwanda.
Ni kweli kwa sababu kama fainali ulivyoona ni timu ambayo inacheza kafu, kwa hiyo ina uzoefu hali ya juu, ina wachezaji wazoefu. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia tunao wachezaji wazoefu na baadhi wengine hawajacheza. Kwa hiyo kukutana na vipimo kama hivi, kwamba naamini kwetu sisi kuna mchezo wa Rayon tutafanya kazi zaidi, tutafanya vizuri.
Mchezo gani ambao ulikuwa ni mgumu katika michuano hii ambao ulidaka ukasema isee, hii sasa ni kali?
Mchezo wa polisi walikuwa wako vizuri, wamekuja, wamejiandaa kwenye haya mashindano, tumecheza nao, tumeona kuna kitu kwa tofauti. Kwangu mimi ilikuwa ni changamoto ile mipira nyuma nyuma ile inayopigwa nyuma ya mabeki, lakini naamini ilikuwa ni mechi nzuri na ilikuwa mechi yenye changamoto kwangu mimi.
Vipi kuhusiana na ushindani wa namba ndani ya kikosi?
Ushindani wa namba uko vizuri kwa sababu kila eneo, nje mtiti, ndani mtiti, na juu mtiti. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na sio poa anapokuambia kazi ipo.
Katikati kuna
Kwa hiyo naamini kwamba wao tutakuwa tunapushiana mimi na wao ili kila mtu awe vizuri zaidi atakapopewa nafasi, basi kila mtu aishikilie nafasi kwa wakati wake.
Master Gamondi alikufundisha eh?
Yeye kanifundisha nikiwa Yanga.
Na umekutana naye tena Singida Black Stars ametua hapa.
Na nimekutana naye ni faza.
Ameongezea kitu gani?
Ameongeza morali kwa wachezaji, alafu ameongeza pia anahitaji wachezaji wapambane, wawe strong muda wote, wawe ndani ya mchezo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho umekiona mechi hii iliyo finali iliyoisha, umeona kitu kilichotokea. Watu wanagongana, watu wanaingiza vibuyu, kwa hiyo twende tusonge mbele.
Niambie kuhusiana na ujio wa Chama pamoja na Khalid Aucho, kama wachezaji mmewapokeaje na mnahisi wataongeza kitu gani?
Kwetu sisi tumepokea vizuri, tumefurahi kwa sababu ni wachezaji wazoefu, wachezaji ambao wamecheza muda mrefu, wamecheza kila aina ya mashindano. Kwa hiyo wanakuja kutuongezea sisi kitu kikubwa sana kwenye timu. Kwa maana wao wanakuwa kama viongozi kwetu sisi, naamini uzoefu wao utasaidia wengine kuhakikisha wakuwa bora zaidi.
Ili uwe goalkeeper bora unatakiwa uwe na sifa gani?
Ili uwe golikipa bora unatakiwa kwanza uwe na save, alafu pia na clean sheet.
Kila la heri.
Shukrani sana.
Unaituma kwa nani?
Hii naituma kwa mke wangu.
Kwa nini mke wako?
Mke wangu kwa sababu ananisupport kwa kila situation ambayo napitia, ananiunga mkono katika kazi yangu, kwa hiyo anazidi kunipa nguvu ya kuzidi kupambana.
Una lipi la kumwambia leo?
I love you.
Asante kipa. Kipa tunayo tunatamba nayo.